Bariki hawezi kwenda kuzikwa Njiro. Ui! Bariki hawezi kwenda kuzikwa Njiro. Hawezi kuzikwa Njiro.
Sisi tuzungumze. Tumeshajibu, tumeleta majibu. Hatujaleta majibu yoyote, subirini.
Hapa ni staili gani? Majina yangu mimi ni Sebastian Richard Msaki. Kwanza mimi ni mpishi na ni mpambaji. Niko hapa yenyewe kwenye hili tukio kuanzia juzi. Hatuelewi Bariki anazikwa wapi. Yaani ni style ambazo hatuelewi hapa yani. Afu boma ni boma kubwa, boma ya watu wenye hela. Unajua ni style gani? Jana tumekula ndizi ina nyama, tumekata hapa mgombani. Tulikuwa tunataka kuchinja mbuzi lakini sasa mambo imeingiliana. Leo tukipewa jibu ambalo halieleweki. Yaani tukiletewa ni style ambazo hazieleweki, tunaingia hapo kwa ng'ombe, tunaangusha dume yetu hapa, ashpapi zinaendelea, afu inakuwa ndo biashara ya kumstiri Bariki imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo sisi tusipofanyiwa utaratibu tunaotaka sisi kama wananchi kulingana na mwananchi mwenzetu Bariki tumeishi naye, tumekaa naye, hiyo itakuwa ni mbaya. Bariki tumekaa naye miaka 20 hapa. Bariki unamtuma unampa hata milioni 2, nenda hapo hivi ni gani, anaenda anarudisha na change. Sasa hizo style wanazokuja kuleta familia ni vitu ambavyo ni viwili tofauti. Yaani sisi hatuelewi kama wananchi. Sababu ya kifo chake kwanza ni mazingira ya shida na mateso anayopatiwa na ndugu zake. Kwanza Bariki apewi pa kulala ni pagumu, chakula ni kigumu. Yule bwana anasaidiwa na wamama, wananchi wa Elikiroa. Kila mwanamke ana uchungu na huyu jamaa kwa sababu kila mwanamke amemlisha Bariki. Bariki anaingia kila nyumba, analishwa, anaangaliwa, anahudumiwa kila nyumba. Kwa ndio maana wananchi wamekuwa na hasira kali. Wananchi wameghadhabika na wamekuwa na hasira kali. Yaani hasira ni kali, yani ni ile ya kukatakata hata watu. Si tuko hapa tunasikilizia ni gani, tupewe maelezo kwamba kilio ni hapa au ni vipi? Maana sisi tunachotaka ni tukae hapa kwenye msiba tufanyie hapa, maana ndo boma la Bariki, tunajua ni boma lake. Boma ambalo marehemu mama yake amemwacha hapa. Kwa hiyo sisi tunafahamu hapa ni boma la nani? La Bariki. Kwa hiyo tukija kuletewa tena biashara kumpeleka Bariki Moravian, sijui hizo staili zinakuwa ni haipo. Ndugu anang'ang'ania marehemu apelekwe Moravian. Alafu sisi wananchi tunataka marehemu aziko wapi? Azikwe hapa bomani, kwa sababu kwao kuna eneo kubwa. Hata kama Moravian ni eneo lao na ni la kwake, bado haisui mtu aende akapelekwe mbali hivyo, na kati sisi wananchi wote wamemhudumia hapa. Bariki amehudumiwa hapa, amefia hapa, everything has hapa. Sijui unanielewa man. Heshima, maana yenyewe tumetumia heshima kumwacha bibi ndani, amejifungia sana muda mrefu. Nguvu tutakayoitumia sisi hapa ni kuchoma nyumba au tunakula hivyo vimbuzi mbuzi huko wenyewe, huko kwenye banda kuna vimbuzi vidogo vidogo vilaini, tunavichanganya na hizi ndizi hapa mgombani, maisha yanaendelea.
Kwa majina yangu mimi naitwa Gift Justini, jina langu maarufu Totoze Bingwa. Msiba umetuma sisi tulioingia leba. Tunachomba tu kijana wetu azikwe kwenye boma lake. Kuli itakuwa tu ni mbaya, tutachoma boma. Ni mwendo wa vurugu hapa, ni mwendo wa vurugu. Haki simame. Ni kijana mzuri kwa kweli. Ni kijana mzuri, ana nidhamu, ni kijana mwenye nidhamu nzuri sana. Yaani sijajua kwa nini familia inamtenga. Maisha yake aliyoishi ni pale kwenye zizi la ng'ombe, pale Mulika ndo maisha alipokuwa anaishi. Tunachotaka tu marehemu ahifadhiwe sehemu sahihi basi. Watoto sehemu sahihi, familia ikikubali azikwe, kwa sababu anavyotangisha mwili hivi inakuwa ipendeze, sababu huu ni mwili, huu sio nani, sio mdudu.
Naitwa Rashid Shabani Unywa Mahindi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa jirani na mtaa hapo tulipo. Kilichotokea, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba unavyoona wingi wa watu, kuna kijana anaitwa Elibariki Rimo, ni kijana wa mzee Rimo, lakini huyu kijana ameugua kwa muda mrefu.
Lakini wananchi, unaona umati huu wote unaoona hapa ni kwamba walikuwa wanaishi naye vizuri, alikuwa sio mwizi, ni mtu mzuri, ni kama binadamu, unapopatwa magonjwa unapatwa kitu kama hicho. Lakini sasa cha ajabu tunavyoona, kama mimi mwenyekiti na mwenyekiti jirani tumeshiriki kumpeleka hospitali mara kwa mara, lakini familia ilikuwa hajihusishi kabisa. Ni yale unayokona mtu anapokuwa anaumwa vitu kupata aspirini anakoswa, lakini buffet zinatengenezwa. Leo familia inakuja inashindwa kumzika ndugu yao, wanasema ukampeleke makaburi ya Njiro, na eneo hili lote unaloliona ni eneo kubwa kweli, ni zaidi ya heka 8 ambayo ya mzee Rimo. Kwa hiyo kuangalia vitu kama hivi tunaona ni unyanyasaji, baada ya kuona mzazi mwenzake amekufa, baba yupo, kijana anashindwa kupata haki yake ya msingi, na wakati huo muda huo anasema kuna eneo la mzee Elibariki lipo. Sasa mimi nilishauri kwamba kwa sababu kuna eneo la Rimo la Elibariki, Elibariki akazikwe kwenye eneo lake. Mzee wa boma alichokisema hataki kuona watu, lakini kwamba kulingana na jiografia ya eneo hili la mgomba, alifikiri wananchi hawa wanaweza kukatakata migomba au kuingia kwenye zizi kukata mbuzi, lakini sio hivyo. Amekubaliana kwamba watu wakae waombeleze hapo, tunaenda kutafuta eneo la kumzika kule Moraviani, tukirudi wananchi waendelee kukaa hapa kwa ajili ya kumsindikiza mpendo wao.
Naitwa Freddy. Umeona? Hiyo mbuzi ndo nitakuwa tule sasa hivi yenyewe nitakuwa tuende kwa kwenye banda. Yaani yenyewe brother ni mauchungu yani wewe acha tu yani bariki. Bariki tu yenyewe yani inlalila yani Mungu tu amrehemu anipe mapeponi maana tuna mauchungu yani tuna mauchungu yani.
Mbaya tu yenyewe. Tumeghadhabika.
Bakari Musa. Mimi mmemjua brother yangu Elibariki kutokea muda. Elibariki alikuwa kijana akipewa tangazo atangaze mtaani hapa hivi. Mpaka saa 5 ya usiku namsikia Elibariki yuko na kipaza sauti anatangaza. Mimi nimekuja hapa kusikiliza hapa malikauli anayotoa bwana, anasema sijui ni malikauli ya sijui hataki kusikia hapa. Sasa malikauli iliyotoka hapa hivi si hatuelewi malikauli yetu mtu azikie kwa hapa hivi brother. Sisi tunataka tu moja ile ili kama ni mbili yenyewe kama ni mbili. Wasije katuletea hizo mbili zao, tunataka ili taka moja tu. Jambo litokee litokee litimiwe. Na liishi hapa hapa. Brother. Amna brother ni cancer, unajua cancer tu ishampata brother yenyewe na ile kitu ni wanaojala ati, wanaejala majamaa zake huko mandugu zake wote wale mavitu. Sisi tumetoa toa hizi kumi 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 zetu, lakini japokuwa mimi brother mimi sijatoa kitu, lakini ile brother rest in peace tu. Apumzike mahali pema peponi, maana mimi ni brother yangu. Na sasa appreciate kwake yule brother. Mi brother, mimi sina cha kuongea sana ni, lakini asipozikiwa hapa hivi. Nachoma hiyo nyumbani, nachoma hiyo nyumbani. Mimi nimesikia na kuna vibeberu vinalialia hapa, ni vimetamani kinyama lala, nyama laini kabisa si. Tunataka tupike mbuzi hapa, ndizi machalari kubwa, ni trupa lichanganywe changanywe yani. Watu pige trupa la hatari hapa tu.
Kwa hiyo sisi tuendelee kukaa hapa, si ndio? Sisi tunatoka hapa kama kamati ndogo, tunaenda kuangalia sehemu ya kufanyaje, ya kumhifadhi Bariki. Alafu nisikilize, tuache utani. Ili swala tuache utani. Unajua, ngoja niwaambieni kitu. Kila mtu anajua hali ya Bariki aliyokuwa nayo. Hivi tunavyoendelea kuvuta, tunaendelea kutesa ule mwili, jambo ambalo sio sahihi. Hata sisi tunaweza tukawa tuna uchungu sana, lakini zoezi jinsi tunatengeneza mazingira magumu ya ule mwili, tunarudi tena sisi kupata ile dhambi ambayo tulikuwa tunaikataa. Kwa hiyo naomba tuwe watulivu, tuende kwenye makubaliano, sawa? Mnanisikia ndugu zangu? Tuwe watulivu kama nilivyosema, sisi tunatoka hapa kama kamati ndogo, tunakwenda kule ambapo nyumba Bariki ipo, tunaenda kuangalia sehemu ya kumhifadhi Bariki. Kama hakutakuwa na kipande, ni mjini jamani. Tusikilizane, tusikilizane. Kama hakutakuwa na nafasi ya kumzika Bariki, tumesema sisi tutaenda manispaa, tutaenda kuomba kibali, tuvunje room moja ya ile nyumba ya Bariki, tumuhifadhi Bariki pale. Bariki hawezi kuzikwa Njiro. Sisi tunaomba Bariki hawezi kuzikwa Njiro.
Sawa kabisa.
Kingine ambacho nimekiomba hii familia kwamba wakati wa kumzika Bariki, breki ya kwanza ya kuja kuaga mwili utakuja hapa, tutaaga ule mwili wa Bariki. Tukishamaliza kuaga mwili wa Bariki tutampeleka kule ambapo, sawa ndugu zangu. Kwa hiyo niombe Kitu ambacho sipendi pia. Unajua tunavyopiga uui tunatengeneza vitu vingine ambavyo sio vizuri. Sio vizuri.